Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo somo letu ni kuhusiana na historia katika Uislamu. Na kwanza kabisa katika kipindi hiki tunaanza na kulitazama umuhimu wa historia. Taban, hakuna shaka kila mmoja anafahamu umuhimu wa historia katika kutatua matatizo yetu, ikiwa ni matatizo ya kiuchumi, ikiwa ni matatizo ya kijamii, ikiwa ni matatizo ya kisiasa. Na kusudia kusema kwamba tukitaka kwa mfano utulivu wa kisiasa ni lazima tuisome, tuichambue historia. Tukitaka kujua uchumi wetu ukoje, umefikaje na unaelekea wapi, basi ni lazima tuchambue historia, tuangalie nchi zilizoporomoka kiuchumi, vipi sarafu inaanguka, vipi inapanda na kadhalika na kadhalika. Historia hata katika dini yetu leo tunajikuta makundi kwa makundi. Kuna kundi sijui la Khawarij, kuna kundi sijui la Shia, kuna kundi sijui la Ahli Sunna wal Jamaa, kuna kundi sijui la Ahli Da'wat wal Istiqama. Haya yalikuwaje? Tukiangalia, tukipiga darumini, tukaiangalia historia, tunaweza kupata ufafanuzi na vile vile tunaweza kujua wapi tunaelekea. Kwa hivyo historia ni kitu muhimu. Wako waliosema, na nukuu, we can chart our future clearly and wisely only when we know the past which has led to the present, kwamba tunaweza kujua mustakabala wetu wazi wazi kabisa ikiwapo tutaijua njia ambayo tuliipita mpaka tukafika hapa leo tulipo. Kwa hivyo hakuna mjadala kwamba historia ni kitu muhimu, na hilo tunaliona hata katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Imetumika methodology ya kuletwa visa na matokeo mbalimbali. Qur'an imerekodi matokeo mbalimbali ya miaka nyuma kupita, akasimuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shughuli zake za da'wa na changamoto ambazo anakumbana nazo, ili kumfariji Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ushindi tu utakuja, kama vile ambavyo tunaona katika surati Hud, wakadhalika wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hapa baada ya kusimuliwa habari za mitume mbalimbali, anaambiwa kwamba tunakusimulia habari za mijumbe. Kwa nini? Kila ambacho kitakupa moyo uendelee na hii dawa. Vile vile ni kwamba Qur'ani inatuonyesha na inatufafanulia kwamba katika historia kuna mafunzo ya kuchukuliwa, lakini kwa nani? Kwa watu wenye akili na watu wenye kufikiri, kama vile ambavyo tunaona katika surati Yusuf baada ya kuja huo mkasa wa Nabii Yusuf alayhi salam na jinsi yalomfika mpaka akafanyiwa hasad, chuki na ndugu zake, baba yake akapoteza nuru ya macho, akapofua kutokana na msongo wa mawazo. Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika ilikuwa katika kutoa masimulizi yao kuna nini? Fundisho liulil albab, kwa wale ambao ni wenye akili, wenye tafakuri. Ma kana hadithan yuftara, Mwenyezi Mungu anasema ilikuwa huo si uzushi, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ni kuthibitisha yale yaliyokuwa kabla yake, wa tafsila kulla shay'in, na kufafanua kila kitu muhimu, wa hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun, na vile vile ni muongozo na ni rehma kwa wale wenye kuamini. Kwa hivyo umuhimu, kabla kunukuu ya wengine, huu ni umuhimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatufafanulia kujua matokeo ya zamani kwa ajili ya kutukua ni mwongozo wa huko tunakoelekea. Tunaona methodology hii ya kutoa masimulizi na kufafanua na kuchambua historia Tuangalie jinsi kasa toka wa Adam alayhi salam, jinsi alivyoumbwa na nini mchango wake katika ulimwengu, kitu ambacho ilikuwa ni muhimu sana sisi kukielewa. Utaona kila sura kadhaa linazungumzwa suala kwa kujiripiti hapa na pale kwa staili tofauti. Hapa kinaguswa kipengele hichi, hapa kinaguswa kipengele kile, lakini mwisho wa habari tunaondoka na ujumbe kwamba kumbe binadamu asili yake si nyani, ni kiumbe kimeumbwa tena kwa udongo asili yake, kama elements nyingi zinavyoonyesha katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo unakuja na kutana na itikadi, nadharia, theory nyingine ambazo watu leo wanaziabudu za kina Darwin evolution, na kuona kwamba mfumo wote wa ulimwengu, maumbile yote yametokana na nadharia na mfumo wa evolution, jambo ambalo si la kweli. Vile vile tukitoka hapo tunaona katika kisa Mtume sallam kasimuliwa habari ya Nuh alayhi salam na jinsi alivyoifanya dawa miaka 1000 kasoro miaka 50, na wangapi walomfuata ni wachache. Kwa hivyo nampa nini mtu mwenye dawa anayefanya harakati za dini kwamba hakuna sababu ya kumlaumu kuwa hajafanikiwa, kafuatwa na wachache, au hakuona matunda haraka haraka, haambiwi kuwa kafeli. Tukisoma kisa kama hicho, kisha tunakuja kuona katika masimulizi kuhusu Nabii Ibrahim jinsi alivyozungumza na mfalme, dialogue na mfalme na kupindua hoja zake zilizokuwa za batil, anavyozungumza na jamii yake, anavyozungumza na familia yake na baba yake mzazi katika kufuata neno la haki. Hii ndio muhimu wa historia. Tunaona katika kitabu cha Mwenyezi Mungu yote yanaonyesha umuhimu wa historia Nabii Musa alayhi salam. Tungejua vipi sisi kama si historia? Tungejua vipi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayo kama sikusimuliwa, kupewa matokeo yaliyopita kwa ajili ya maslaha yake? Tunaona Nabii Musa katika mandhari mbalimbali, hapa anapambana na Firauna, hapa anapambana na wakuu wake, hapa anapambana na watu wake, hapa anapambana na wachawi na hal kadhalika yako mengi. Walaqad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Sisi tunajua ya kwamba yanakuhuzunisha sana na kukutia stress yale ambayo wanaokuambia, wanayosema, lakini wewe usijali, haukadhibishi wewe, wanakukadhibisha yule ambaye kakutuma. Wanazikataa aya za Mwenyezi Mungu. Walaqad kudhibat rusul min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila kalimati llah walaqad jaaka min naba'il mursalin. Mtume sasa anaambiwa na hakika kabla yako vile vile mijumbe kama wewe walikadhibishwa, lakini wakasubiri tena wakaudhiwa kweli kweli mpaka ikaja nusra, msaada wetu. Na hiyo Mwenyezi Mungu anasema wala mubaddila likalimati llah, na kwa hakika hakuna kubadilika mfumo wa Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu, kanuni za Mwenyezi Mungu. Walaqad jaaka min naba'il mursalin, na kwa hakika zimekuja taarifa za mitume iliyopita. Na hapa tunapata faida nyingine kwa Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba ule msemo unaosema history repeats itself, kwamba historia inajirejea na kujirudia wenyewe kwa wenyewe. Matokeo yote ya historia, umuhimu wake yatakuja tu katika sura nyingine, lakini mpigo ni ule ule, mtindo ni ule ule. Kwa hivyo historia ni dhakira, ni aqlun, ni akili na ni kumbukumbu ambazo leo sisi hatuzitumii katika kutatua matatizo yetu. Unaweza kwa historia ukawaunganisha watu, unaweza kwa historia ukawagombanisha watu. Unaweza kuondoa matatizo na kasumba mbalimbali kwa kutumia historia vizuri na uchambuzi wake, ukapatikana utulivu katika nyumba, katika jamii na katika nchi. La kusikitisha leo utakuta mtu mlinganiaji wa dini lakini hajui matokeo ya historia, hajui vita vya wenyewe kwa wenyewe katika karne ya kwanza ya Mtume sallam vilivyotokea na ukapatikana uchambuzi. Hajui kwa nini khalifa wa pili Sayyidina Umar aliuawa. Hatujui kwa nini hajui mtu Sayyidina Uthman kwa nini aliuliwa. Hatujui kwamba na Ali karamallahu wajha na yeye aliuliwa. Hatujui matokeo mbalimbali. Hajui mtu vita vya Uhud, hajui mtu vita vya Badri, hana chochote kile cha kumsaidia katika dawa yetu, dawa yake au dawa yetu katika wakati huu ambapo information zimechanganyika, haki na batil imechanganyika. Kwa hivyo natoa wito tufuatilie darsa ambazo tutaziandaa na tumeshaanza kuziandaa vipindi kadhaa, tutazungumzia historia ili tupate mafunzo makubwa sana. Leo inasikitisha kumwona kijana anasoma toka darasa la kwanza mpaka anaingia university, mpaka anachukua digrii ya kwanza mpaka ya pili, na ni Muislamu, hajui chochote katika Uislamu wake. Ukimwambia habari ya Spain kwamba ile nchi ambayo ilikuwa ni kituo cha ustaarabu na ndicho kilichofanya Ulaya iendelee kupitia kituo hicho, na kwamba ilikuwa Spain miaka karibu 700 imo mikononi mwao, hajui vipi iliingia na vipi hajui ilivyotoka. Kimtajia vita vya msalaba akwambia ndio vita gani? Kimwambia Palestini kwa nini mpaka leo imetawaliwa na iko chini ya walowezi na hawana haki watu wale, hajui Palestini ni nini na mkasa wao ni nini. Kwa hivyo umuhimu wa kusoma historia ni mkubwa, ni swala la ibada. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufundishe yale ambayo hatuyajui. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.